Blame game sasa.
The Democracy for Citizens Party, DCP, has dismissed the possibility of joining a coalition with other opposition parties in the upcoming Mbeere North by-election, insisting its candidate must be the unified opposition's flag bearer. This comes amid reports suggesting opposition parties had agreed to support a candidate from the Democracy for Citizens Party. Addressing a press briefing in Embu County, DCP chairperson in the region Joshua Kanake said Duncan Mbui is the most formidable candidate, citing his popularity and grassroots support as reasons he is best placed to defeat UDA.
Raia wote wa Mbeere North, tafadhali msidanganywe. Ile serikali iko, hakina kuna kitu tumefanya. Na tukiangalia Mbeere North, sisi ni watu wa kutoka kabila mbalimbali. Sasa tukianza kusema maneno ati wewe ni wa hii clan, wewe ni wa hii clan, sasa sio ni kuvunja, na ndio tunarudisha maendeleo chini.
Hata kama tuko kwa muungano wa vyama vya upinzani, hakuna vile itakuwa eti sisi kandidati wetu Bwana Mbui ataachia mtu kiti. Mbui ako kwa kinyang'anyiro ya kiti ya Mbeere North, na hapana uwezekano eti kutakuwa na mazungumzo. Mazungumzo ni kwa mwananchi, mwananchi ndiye anaamua.
We are winning, and we are winning on a DCP ticket. We are not, this is a party. And I'm asking them a very simple question. How would you start saying, I drove my ambition for an elective post in favor of another person who belongs to another party? It's not realistically possible. And I want to tell those people who are spreading rumors and fake news, I am the face of DCP in Mbeere North.
The Kiambu County government has signed a memorandum of understanding with the Yiwu City, Zhejiang.